Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban barakan fih wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo zuri sana kupangilia walimu na ufalme uliokuwa nao. Hii inaashiria kwamba kila kitu lazima kiwe kina mipaka yake. Ududi, mipaka ni muhimu sana. Hata katika familia, ndani ya nyumba, lazima baba uwe una mipaka yako kwa watoto, watoto wawe na mipaka yao kwako wewe baba ama kwa wazazi. Mume lazima uwe una mipaka yako kwa mke wako, na mke lazima uwe una mipaka kwa mume wako. Mipaka ndiyo inayoendesha ulimwengu. Nchi kwa nchi ina mipaka yake na ina mamlaka fulani katika nchi fulani, na mamlaka yake yameishia hapa. Na ndio maana leo huwezi ukafanya makosa Tanzania ukakimbilia USA, Marekani, Ulaya, alafu polisi wa kule wakakukamata wakasema wewe umefanya makosa. Kitu hicho hakiwezekaniki, hata uwe yani sheria, mipaka hiyo hairuhusiwi. Au ufanye makosa hapa uende Kenya ukakamatwe, hakuna taratibu kama hizo, hazipo. Hata ujitangaze wazi, mimi ndo nilofanya haya makosa, hauwezi ukakamatwa, taratibu hizo haziko. Sasa unapokuwa una awa walimu ama maruhani, kama inavyofahamika, mtu unakuta ana falme mbalimbali, kabarikiwa falme za kiasiri, mambo ya jadi, maruhani na viumbe wengineo katika makhudam na makhudamiati mbalimbali. Sasa siku zote wanapokusanyika watu zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili ama watatu na kuendelea, ama viumbe, lazima uchague kiongozi, lazima achaguliwe kiongozi wao ambao atakuwa akiwaongoza. Tunaona hata Mtume anatuambia katika hadithi yake kwamba watakapokusanyika watu kuanzia watatu, basi apatikane kiongozi, apatikane kiongozi atakayekuwa anawaongoza. Akasema watakapoenda kibubusa bubusa pasi na kuwa na kiongozi, basi kiongozi wao atakuwa Ibilisi, atawachezea, watapigana ngumi, watatukanana na wataanza kufitinishana, fitna zitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo jambo lolote linaloendelea linakuwa lina kiongozi. Angalia hata nyumba ambayo haina baba, ona kila mtu anafanya anavyotaka, anarudi muda anaotaka, atakula anachotaka, atamuingiza ndani anayemtaka, hata waovu, wavuta bangi, wazinifu wataingia tu ndani. Nyumba haina kiongozi. Lakini inapokuwa na sauti kuu, nyumba inakuwa ina mipaka yake, ina heshima yake, inakuwa ina muonekano fulani katika jamii. Hususan vile vile mtu anapokuwa ana walimu, lazima ateuliwe katika wale walimu wa kichwa chake mmoya, kama si mmoya basi kundi fulani miongoni mwa walimu waliokuwa nao lazima lichaguliwe ili liongoze lile gurudumu la viumbe wengine, na yule mtu ile mambo yake yaweze kwenda. Sasa kupangilia viumbe ni hali ya kuweka upatanisho wako, yani kukupatanisha wewe pamoja na kiumbe ambaye tunakusudia yeye ndio aongoze, awe msimamizi wa kila kitu katika hali ya kuishi kwako. Si kila kiumbe awe na nafasi ya kuamua na kutenda katika mwili wako, la hasha, hapana. Isipokuwa kiumbe fulani ndio awe mkuu wa utawala na sifa zake ndizo ziongoze hali ya mwili wako pamoja na tabia zake. Unapozaa watoto, huwezi ukazaa watoto wote wakawa na akili nzuri wapenzi, hapana. Waweza kuzaa mtoto mwingine akawa wewe mwenyewe akili yake uiamini amini, lakini je, utamkataa asiwe mtoto wako? La, hapana, hatakuwa mtoto wako, lakini hautomkabidhi majukumu mazito mazito, utampa majukumu mepesi mepesi. Ukiondoka hautomwachia funguo ya nyumba, utajua huyu ataipoteza kichwa chake kilivyo. Au anaweza akaiweka sehemu na akasahau wapi aliiweka, utampatia yule ambaye unamuona ni kichwa. Na jambo hili limekwenda hata katika sheria za kifikhi, sheria za dini za Uislamu. Pana kitu katika mambo ya mirathi, pana kitu kinaitwa Wasia upo kama tunavyoona, na pana kitu kinaitwa habir. Mfano, Allahu akbar. Kwa mfano, wewe una mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lakini mtoto wa kiume katika sheria ya mirathi ya Uislamu itabidi apate zaidi kupita yule wa kike. Lakini wewe ukikaa ukiangalia mali unazo nyingi sana, na ukiangalia huyo mtoto wako wa kiume hana akili kabisa, hopeless zero, na mtoto wa kike ndio mwenye akili, na unajua nikifa saizi huyu ambaye hana akili ndo atalisi mali nyingi, bila shaka zitampotea, atazipoteza, zitampoteza. Je, utafanyaje sasa? Ama watoto wa kiume wote wavuta bangi, mtoto wa kike ana tabia nzuri, kipindi huko hai tu umemuona na anajishughulisha na vibiashara vidogo vidogo, anawasaidia ndugu zake, ndugu zake wakifeli kuchakula waenda wanakula kwa dada yao, utafanyaje? Ndio Uislamu ukaweka sheria ya kwamba utatoa zawadi ukiwa mzima tu, utasema bwana, wewe binti yangu wa kike nakupatia nyumba mbili kama zawadi, kwa kutumia hekima kwamba huyu ana akili, pengine nikifa atapata kidogo, na hawa ambao hawana akili nzuri watapata kikubwa. Huyu hichi kidogo, hao waliopata kikubwa watakichezea, watarudi kuwa mzigo kwa huyu ambaye kapata kidogo, kwa sababu ana akili. Kwa hiyo ukampa tu zawadi, mwanangu nakupatia nyumba mbili na gari mbili. Kile kitakachobakia sheria itafuata mkondo wake kwa kile ambacho kitakuwa kimefanyaje, kimebakia. Kwa hiyo pia haujawakataa ukasema labda mimi hawa wasipate chochote, hapana. Sasa pia unaweza ukawa una viumbe vile vile, lakini ukaona kabisa huyu kiumbe kweli ni rohani, ana nguvu mashallah, lakini mbona kama si mcha Mungu vile, kama ananipeleka peleka ambako siko kwenye ushirikina, huyu sio kumtawalisha, iweza akanipoteza baadaye, nikajisahau kanipoteza. Ukamwacha kawa ni katika viumbe wa kawaida. Na moja kwa moja niendelee na somo langu. Kupangilia viumbe hawa huwa wanapangiliwa kwa madawa maalum au kwa dua ili kuwekwa mbele. Ndio maana mtu anaweza kuwa na viumbe wengi wa asili, maruhani, majini, lakini ikawa yeye anamuhisi kiumbe mmoja tu, yamuhisi ruhani, kwa sababu ndiye ametawalishwa, ndiye ambaye kawekewa sehemu stahiki inshallah. Lakini pia mtu aweze kwenda sehemu ambayo wanatibu kiasili asili kwa mganga wa jadi, basi akajifika pale akajiona ni kama mwenyeji, akapokelewa mapokezi kama wanampokea mtu ambaye wanamjua. Ni kutokana na kwamba wale viumbe wake wa asili wamekimbilia kiti haraka sana, wanafanya mpishano. Pia huu ni mfumo ambao hutengezwa pia, hutengezwa kwa ajili ya kufanya mpishano, wallahu aalam. Lakini pia kuna mtu mwingine akienda kwenye tamaduni za kirohani, basi akajikuta yuko kama mwenyeji, ni kutokana na kwamba kuwa anapangiliwa. Lakini pia hivyo kupangilia hawa walimu, kwa lugha nyepesi yenye kueleweka, tunaweza kusema ni kitendo cha kuwapa nguvu viumbe husika na kuwaondolea vikwazo vya matendo ili wawe wakuu na wasimamizi wa mwili wako na maisha yako kwa ujumla. Lakini tanbihi, mimi naweza kushauri nini? Hivi ni elimu ndio inavyosema na wataalamu ndio wanavyosema na ndivyo ilivyo kiuhalisia. Lakini mimi naweza kushauri nini au naweza kuweka onyo gani? Ni kwamba kumfanya jini akakuongoza ni katika mambo ya hatari. Yaani wewe muda wote unaweza kudondokea pua. Ikiwa wanadamu hupewa rushwa, hata viumbe pia hupewa rushwa ya ikhwana. Ikiwa wanadamu hujisahau, hata viumbe pia husahau, ughafilika. Ikiwa mwanadamu kuna wakati anaweza kawa mwema na baadaye akawa muovu. Mtu anaweza kawa mwema katika ujana wake, ana tabia nzuri, ikiwa madrasa yuwasoma dini, yuwa kuwa na kauli nzuri, lakini katika utu uzima wake akageuka akawa muovu, mshenzi. Yawezekana yahe katika mambo ya utafutaji. Pia mtu anaweza kuwa na tabia nzuri, ghafla tu akabadilika tabia yake kawa ni tabia mbaya. Kwa hiyo atuhukumu sisi, atuhukumu kusema huyu ana tabia mbaya sana au huyu ana tabia nzuri sana. Tunahukumu kwa muda ule ambao upo, lakini tunaolizingatia sisi ni mwisho mwema. Wewe kuwa muovu utakavyokuwa, utahesabika kuwa mwema au mbaya kutokana na mwisho wako umekukutaje. Kwa hiyo waweza kuwa kijana muovu, waweza kuwa kijana mshenzi, lakini katika utu uzima wako ama uzee wako nuru ya Allah ikakumulika ukawa mwema, basi wewe umefaulu, umo miongoni mwa wale taqiyun, wacha Mungu. Na inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Mungu ndio wenye kufaulu. Ndio maana wote huwa tunasema kwamba Allahumma as'aluka husnul khatima, Mungu atupatie mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo sasa wewe kiumbe, hata kama utamwona saizi ni mzuri, usimkabidhishe madaraka. Mara nyingi huwa twafanya, twawaweka nyuma, twawaweka huru, alafu wewe wabakia kuamua ili zuri ili baya, na wao ndo wakawa wageni waalikwa, ukiwaalika au ukiwashirikisha kwenye majambo yako, sio wao ndo wakushirikishe wewe, utapotea. Nakwambia hivi, na uzoefu mkubwa na haya mambo najua A to Z, nafahamu A to Z, nimeroweka humu ndani, nimeogelea katika haya mambo, najua. Kwa hiyo mambo ya kuweka mbele kwenye kiti kufanya hivi, hapana. Pana mifumo ambayo inawekwa na kheri zikapatikanika. Kwa haya machache, subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka allahumma bihamdika, subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Tuombe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim.